Okay, I'm serious for jamaa ako serious anataka mtu na tuendeleze maisha, then sitaki kucheatiwa. Nikipata msee ako sawa, tunaendelea na maisha, then natafuta tu familia.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mercy.
Mercy, umetoka wapi?
Mercy from Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui? Uko na miaka ngapi?
I'm 20 years.
Uko na 20 years. Do you have maybe a kid?
No, I don't have kid.
Hauna mtoto. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Naishi Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu? Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasaa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na jamaa bado, tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mercy.
Unaitwa Mercy. Mercy, umetoka wapi?
Mercy from Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui? Ehe, Nesa?
Nesa vyo.
Nesa vyo, najuanga Kikamba bwana. So Mercy, uko na miaka ngapi?
I'm 20 years.
Uko na 20 years. Do you have maybe a kid?
No, I don't have kid.
Hauna mtoto. Ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Naishi Pipeline.
Wewe ni msee wa Paipu? Wasee wa Paipu bwana mmejaa sana bwana. Ama juu tunashutia, well, actually tunashutianga show doni sasa wasee wa Paipu wako karibu, wanakuja na miguu haraka haraka, si ndio? So Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee maybe mbona ulini inbox?
Nili inbox kwa sababu alini cheat. Then tukaachana na yeye, mwenye tulikuwa tuna date na yeye, alini cheat na my cousin. I'm single, natafuta mtu na stori zake ziliishia hapo hapo. Then
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Si sana, sijakaa sana because tuliachananga like December.
December. December hujakaa sana, tuko mwezi wa tunaelekea mwezi wa nane, wa nane.
Mwezi wa saba.
Tumekaa sana bwana.
Si sana.
Wewe uone kama imeenda sana.
Ijaenda sana.
Sasa fanya hivi Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Okay, chenye nataka msee ako serious na mimi, to focus maisha, then sitaki kucheatiwa. Alafu sitaki makosa yenye huyo jamaa alifanya, nikipata mtu arudi tena anifanyie hiyo makosa. Okay, I'm serious for jamaa ako serious anataka mtu na tuendeleze maisha, then tutajua venye tutafanya baadaye.
Ehe, huyu jamaa alikufanyia nini?
Okay, jamaa alinicheat na huyo cousin yangu. Alilala na huyo kuzo wangu. Then my cousin alikuja kuniambia chenye kiliendelea. Alimuitisha namba, wakakuja wakachat, wakaenda wakameet, then hivyo hivyo story. Wakaenda tu lodging, wakaenda then wakalala pamoja. Then my cousin told me that story, lakini huyu chali yangu hakuniambia. So nikaona maybe tuachane, hakuna reason nyingine tunaweza kaa na yeye.
Ehe, unasema ulikuwa na jamaa.
Yeah, nilikuwa na yeye.
Ehe, akakucheat na cousin. So uliwapata ama umesema ni demo huyo cousin yako ndiye alikwambia?
Yeah, my cousin.
Alikwambia kama washaenda naye?
Yes, aliniambia.
So alikuambia ile kukuumisha maybe roho ama alikuambia tu ile ya kawaida yani?
Aliniambia ya kawaida lakini nilikubali ni stori za kweli because hata rafiki yangu ashaniambia, Mercy ukitoka kwa nyumba, si chali yako hayuko job. Ukimwacha kwa nyumba, kuna demu fulani analeta. Fuatilia. Si nikafuatilia then nikapata mambo iko hivyo. Yeah.
Ehe, we hiyo naye ni kali. So unasema ulikuwa na kuzo na jamaa mwenyewe ushaimuuliza?
Jamaa mwenyewe nilimuuliza, kwanza akakataa, tukakaa kaa akaniambia, yeah, Mercy, hiyo story ni ya ukweli, hata nikubali aishe lakini unaweza nisamea. Kamwambia okay, naweza kukusamea lakini sitaki. Acha tuachane because hata ushalala na cousin yangu na ukilala na cousin yangu ni kama umelala na mimi. Ebu tuachane kiroho safi. Then tukaachana tukauta break. Yeah.
Alikuwa wapi huyo jamaa?
Si jamaa tulikuwa tunaishi na yeye sasa. Alikuwa tu hapo kwa nyumba.
Then akaleta huyo kazini yangu, mambo ikakuwa hivyo hivyo na tukaachana hivyo tu.
Alikuwa amekuoa ama mlikuwa mna date?
Tulikuwa tuna date, then tulikuwa tu tunajipanga venye tunapata familia, then tuoane sasa.
We, guys maze, ni kumoto subscribe. Majamaa wako hapo bwana, umepata mrembo kama Mercy, alafu unaenda ama kazini yako pia ni mrembo?
Si mrembo vile naweza sema si mrembo kuniliko. Yeah.
Si mrembo kuliko, lakini aliamua tu achanganye sukuma, nyama na cabbage pamoja ikienda, si ndio?
Mm.
Ehe, haya ashai kutafuta maybe mnaongeanga?
Okay, alinitafuta lakini nishamublock, hatuongei. Yeah.
Ehe, mlipatana Kitui ama hapa Nairobi?
Tulipatana Nakuru.
Oh, use huko Nakuru. Ulikuwa unakaa Nakuru?
E, nilikuwa naishi Nakuru. Ni sasa tulipatana nikiwa shule na tukaendelea tukajuana sasa.
Ehe. Sasa fanya hivi Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe unataka mtu anakaa aje.
Okay, nataka mtu handsome and then mi nataka mtu ako serious na hii maisha, then I'm serious. Nikipata msee ako sawa, tunaendelea na maisha, then natafuta tu familia. Okay.
Ehe, haya any qualification zingine maybe?
Uh-uh. Ni hivyo tu.
Ehe, so ni hivyo tu. Unataka ule mtu mwenye ako serious, itakuwa fit kuendelea.
Yeah, itakuwa poa.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje, unasikia venye Mercy anasema, kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na Mercy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Mercy ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So Pipe unafanyanga nini?
Pipe, by the after nimalize form 4, nilisomea salonist but nilisomea Ukambani, nikamaliza. Then nilikuwa nafanya salonist Eastleigh. Kuna venye kazi ilikuja ikaisha, then tukaambiwa tugoje goje. So nimemaliza like mwezi mmoja sijaenda kazi, but I'm a salonist.
Oh, ni mwezi moja hujaenda kazi but wewe ni salonist ndio unaongoja.
Yeah.
Ehe. Umesema do you have maybe a kid?
No, sina mtoi.
Hauna mtoto. Ehe. Guys maze, unasikia venye Mercy anasema kama umebambika na Mercy, nimepeana namba. Huyo ex alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Brayo.
Brayo, ile jina yetu. Brayo. Ni Brayo. Kuna wimbo inaimbanga hivyo, si ndio? Ambia Brayo jambo moja ukimalizia.
Okay. Brayo, tushaachana lakini sikurudii tena, but of course nitapata msee ako serious na usisikie wivu. Taendelea na maisha na mahali ulikuwa unaona umekosea, nisha kukusamea then okay, bye bye. Mi sina story mingi.
Ehe, Brayo, habari ndio hiyo. Bye bye, hakuna story mingi huku. Ehe. Guys mazen, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.